Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na ili uweze kufikiri vizuri basi unabudi kufikiri kama Kristo, na kufikiri kama Kristo inabidi uwe mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema maombi na matoleo katika Agano Jipya. Maombi na matoleo katika Agano Jipya. Kwa lugha nyingine tunajaribu kuangalia niombeje baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Niombeje baada ya damu ya agano ya Yesu Kristo kumwagika. Je, leo tunataka tupige na hatua, je, matoleo yana nafasi gani kwenye haya mambo? Maana tumeshabomoa mapokeo ya kutosha. Tumeshabomoa mapokeo ya kutosha. Kama ukusikiliza vipindi vya huko nyuma, hebu tafuta vipindi vinne vilivyopita. Tumezungumza mambo mengi mazito na siri, rudia kusikiliza tena na tena na tena. Usione tu umesikiliza mara moja umeelewa, na hujaelewa. Sikiliza tena na tena na tena. Utakaporudia kusikiliza utaanza kusikia vitu vipya ambavyo hukuvisikia mwanzo. Utaanza kuelewa vitu vipya ambavyo hukuvielewa mwanzo. Ngoja nikwambie siri hii. Unaposikiliza mara ya kwanza, lile neno kumbuka linatakasa. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo ukisikiliza mara ya kwanza linaondoa ukoko. Alafu kuja ukasikiliza message mara ya pili, kuna ukoko wa kwanza ulishaondolewa, kwa hiyo uwezo wako wa kupokea na kuelewa unakuwa umeongezeka. Lakini wakati unaendelea kupokea hapa, kuna ukoko mwingine nao unaondolewa kwenye akili. Kwa hiyo kuja kusikiliza mara ya tatu, uwezo wa kupokea na kuelewa umekuwa mkubwa zaidi kuliko ulivyosikiliza kwa mara ya kwanza. Kwa kadri unavyoendelea kurudia ndivyo ukoko unavyoendelea kuondolewa, na kwa maana hiyo akili yako inakuwa na uwezo wa kupokea zaidi na moyo wako unakuwa na uwezo wa kutunza na kusababisha kile ulichokisikia kiweze kuleta matunda. Ndio maana tunasema sikiliza tena na tena na tena. Basi mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza kwenda pale na kujipatia. Ukifika subscribe, ukiangalia video yoyote tafadhali share pamoja na kulike, lakini usisahau kubonyeza kengele pia. Mafundisho haya pia unaweza kuyapata kwa njia ya sauti katika podcast. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunapatikana vile vile kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika subscribe, sikiliza, like, share. Lakini pia unaweza kupata mafundisho haya kwa kupitia WhatsApp ama Telegram. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tusema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nao utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, pamoja na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Asante pia kwa kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Na nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, pamoja na kufanya maombi juu yangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na mwisho nitoe shukrani za dhati na za kipekee pia kwako wewe ambao umekuwa umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sadaka kwa upendo kila mwezi umekuwa ukichangia gharama za injili kwa njia ya redio. Asante sana kwa kujitoa. Niseme jambo hili, sote kwa pamoja, sisi tunaoandaa vipindi, ninyi mnaofanya maombi, ninyi mnaohamasisha wengine waweze kusikiliza na kujifunza, na ninyi ambao mnachangia kwa mapato yenu kuhakikisha kwamba injili inakwenda kwa njia ya redio, sote tunatimiza agizo la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyosema, nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe na mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo siku ile ya mwisho tutakaposimama kwenye kiti cha Kristo, kiti cha enzi, basi hesabu itakapoanza kutolewa na mataji yatakapoanza kutolewa, ninyi mtashiriki pamoja na mimi, kama vile ambavyo mimi nitapata na wewe utapata unayefanya maombi, na wewe ambaye unahamasisha tutapata, na yule ambaye anachangia gharama za injili kwa njia ya redio atapata. Kwa wote kwa pamoja kama mwili wa Kristo tutakuwa tumevuna. Kwa hiyo hongera sana kwa ninyi ambao mmejikomiti kuhakikisha kuona kwamba kweli ya Kristo, injili ya Kristo inasonga mbele kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Baada ya kusema hayo, nataka sasa tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia maombi na matoleo katika Agano Jipya. Sasa tumeshaangalia mambo mengi sana. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuende kwenye Yohana 16:23-24, na leo nitataka tupige hatua kidogo tena kwenye ule mstari wa 24. Kuna mambo ya kuangalia pale mazuri ili tuanze kuona tunaombaje. 23. Yohana 16:23 anasema, tena siku ile hamtaniomba neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote Atawapa kwa jina langu. 24, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Sasa tupige hatua kidogo. Kumbuka niligusia pale nikakwambia kwamba basis ya Mungu kujibu. Mungu anakujibu kwa sababu gani? Angalia mstari wa 26 na wa 27. Anasema, ama naanza 25. Anasema hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Kwanza nitawaeleza habari za Baba waziwazi, sio kwa kificho tena. 26. Anasema na siku ile, siku ile ipi? Baada ya kufa na kufufuka kwake. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Sasa vitu kadhaa nataka tuvione hapa. Bwana Yesu anasema hivi, siku ile baada ya mimi kufa na kufufuka, na kipindi kile ambacho Roho Mtakatifu atakuwa amekuja kukaa ndani mwenu akilia Aba, na ambapo ninyi mtakuwa mnamuita Mungu Baba, na kwamba mtakuwa mmekuwa warithi, sitawaombea kwa Baba. Kwa hiyo unapata picha gani? Unapata picha kwamba kabla ya Yesu kwenda kufa na kufufuka, alikuwa ana tabia ya kuwaombea kwa Baba. Labda kuna mahitaji yamefanyika, Yesu anaomba, alafu mahitaji yanapatikana, kwa hiyo watu wanagawa. Mfano mzuri, kulisha watu 5,000 na samaki wale wa samaki wawili na mikate mitano. Bwana Yesu ndio aliomba, Baba akafanya, mitume wakagawa. Ama Petro alipokuwa anahitaji na pamoja na Bwana Yesu anahitaji kulipa kodi, akasema nenda kavue samaki. Si Bwana Yesu alikuwa ana tabia anaongea na baba yake kwa niaba ya, alafu vitu vinakuja then anawagawia. Kwa hapa Bwana Yesu anabadilisha, anasema hivi 26, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa anasema kwa kuwa mna jina langu, muombeni Baba. Sihitaji kuwaombea ninyi kwa Baba kwa sababu mimi tayari nina jina langu. Sasa kuna watu ambao bado leo hii wanaomba, wanamuomba Yesu awaombee kwa Baba. Bwana Yesu ameshakwambia sitakuombea. Kwa nini? Nimekupa jina langu, muombe Baba, lakini pia jua kwamba Baba anakupenda kwa sababu wewe unanipenda mimi, lakini pia kwa sababu unaamini kwamba mimi nimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo sihitaji kukuombea tena, nimeshakupa jina langu, jina langu linakutosha, tumia jina langu kumuomba Baba. Kwa hiyo usije ukaniambia mimi nikuombee. Kwa hiyo watu wote ambao wanamuomba Yesu awaombee kwa Mungu Baba, hayo maombi ni batili. Hali kadhalika tabasamu. Kwa hiyo kama Bwana Yesu mwenyewe anakuambia kwamba mimi sitakuombea kwa Baba, nakupa jina langu uombe, pia wewe kumuomba Bikira Maria akuombee ama kumuomba Mtakatifu Yosefu na Yuda na nani akuombee, pia nayo haifanyi kazi. Kwa sababu kama Bwana Yesu mwenyewe amesema sikuombei, nimekupa jina langu tumia. Hivi unadhania kwamba hao wakina Mtakatifu Yuda na Yosefu na nani kwamba na sijui wakina Tekla sijui na wakina Tesla na wakina Madame Guyon na kina nani kwamba wanaweza kukuombea kitu? Ameshasema sikuombei, nimekupa jina langu tumia. Kwa hiyo yeyote anayejaribu kumuomba Mungu kwamba anasema Bwana Yesu niombee, naomba uniombee kwa Baba, huyo hapati kitu. Bwana Yesu ameshasema. Kwa nini? Kwa sababu amekupa jina lake ili umuombe Baba moja kwa moja. Kwa hiyo usipitie kona kona. Na kwa sababu hiyo pia sasa najua itakuwa ngumu kidogo. Ninyi wenye tabia ya kila siku mtumishi niombee, mtumishi niombee, mtumishi niombee, mtumishi niombee. Kama Yesu mwenyewe amesema sikuombei, chukua jina, omba straight. Vitu vingine anafanya kwa sababu anahurumia tu. Na ndio maana unapokuwa umeokoka ukiwa mchanga kiroho, utawaambia wachungaji na watumishi niombee, niombee, na kweli wakikuombea utapata. Lakini itafika mahali Mungu anavuta ni break. Wewe sio mtoto mdogo tena, umekaa kwenye wokovu muda wa kutosha. Ndio maana siku hizi ukiombewa mambo hayatokei. Kwa sababu gani? Anataka uombe mwenyewe. Kwa nini? Umepewa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huo ndio msingi pekee. Huo ndio msingi pekee wa sikujibiwa. Tuko sawa? Sasa turudi pale mstari wa 24. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hivi, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata furaha. Yaani tuondole neno mtapata, ni kwamba neno kupokea. Kwa hiyo turudie. Anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea. Kila aombaye hupokea. Unakumbuka nikwambia kipindi kilichopita, ombeni nanyi mtapokea, furaha yenu iwe timilifu. Mtu aliyepokea kitu anasemaje? Anasema asante. Mtu aliyepokea kitu anakuwaje? Anakuwa na furaha. Kwa kama na wewe unaamini kuwa umepokea, utakiwa na nini? Na furaha.
Utajuaje kuwa umepokea? Kwa sababu neno limesema kila aombaye hupokea. Kwa hiyo kama umeomba basi ni dhahiri kwamba umepokea. Kwa hiyo unatakiwa uanze kushangilia na kufurahia kwamba umepokea. Unasema lakini mwalimu, mimi niliomba sikupokea. Uliombaje? Uliombaje? Ameshakwambia vitu vyote ni vya kwako. Je, uliomba kama mtu mwenye kitu ama uliomba kama mtu ambaye asiye na kitu? Angalia. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapokea, furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo kigezo cha wewe kupokea kutoka kwa Baba ni kuomba kwa jina la Yesu. Sasa kwa nini tunatumia jina la Yesu? Tunatumia jina la Yesu kwa maana ndio kitu pekee, ndio CV pekee ambayo inakubalika mbele za Baba, ndio ambayo inakubalika katika huu mfumo. Tuko sawa kwanza? Tutafika huko, lakini nataka tuone hii kwanza. Jina la Yesu. Kwa hiyo hukubaliki mbele za Mungu kwa sababu ya staili yako ya maombi, ama kwa sababu ya kufunga kwako, ama kwa sababu ya matoleo yako. Msingi wa Mungu kukujibu ni jina la Yesu. Kwamba amesema Yesu, unatumia jina la Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu unampenda Yesu, na kwa kuwa unampenda Yesu na kwa kuwa unaamini ametumwa na yeye, ndio maana umetumia jina lake. Kwa sababu yeye, kwa kuwa umemwamini Mungu anakupenda, na kwa maana anakujibu. Hakujibu kwa sababu nyingine yote. Kwa msingi wa kujibiwa ni Yesu Kristo, sio kitu kingine chochote, sio dhehebu lenu, sio kwa sababu wewe uko umejiambatanisha na madhabahu ya nabii nani hii ama ya mtume nani hii. Mungu ajibu kwa kuangalia madhabahu. Sima kuna makorokoro chungu mzima kwenye makanisa, najiambatanisha na madhabahu ya fulani. Madhabahu ndio ile kuokoa. Alafu tunafanya mambo ya ovyo ovyo, alafu mambo yakiwa magumu tunamlalamikia Mungu. Sikiliza, msingi wa mimi na wewe kujibiwa ni napotumia jina la Yesu, maana yake ni kwamba kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni kitu kinaitwa proxy. Proxy maana yake nini? Maana yake ni kwamba umepewa proxy kibali kutumia jina langu, hata kama ni maamuzi ambayo nilikuwa mimi sikubaliani nayo. Maana yake ni kwamba upande huo wa pili watatekeleza. Na nikija nikaanza kuwalalamikia, watasema wewe ulituambia kwamba huyu bwana anafanya maamuzi kwa chochote atakacho kutoka kwako. Na kwa maana ulivyopewa jina la Yesu, unaposimama mbele za Mungu na kuomba kwa kutumia jina la Yesu, ni sawasawa na Yesu Kristo mwenyewe angekuwa amesema. Na baada ya Agano Jipya kuna mambo ambayo Mungu hawezi kukutendea. Anatoa sadaka nyingi, anamuomba Mungu daima, na si vile nyingine sikumbuke kwa kaambiwa So Matendo ya Mitume 10:42-43. Kwa hiyo jina la Yesu lilopewa linatosha, huhitaji kuongezea sadaka hapo. Ukitoa sadaka, utoe sadaka kwa sababu unampenda Mungu. Usitoe sadaka eti kwa sababu unaamini sadaka yako itamshawishi Mungu. Maana kuna watu wanaenda, ama kuna wengine wanamkumbusha Mungu, kama kwenye Agano la Kale vile wanamkumbusha Mungu, kumbuka sadaka, kumbuka matendo yangu mema. Okay, ngoja nikuonyeshe. Tutarudi hapa. Twende tuangalie sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni Zaburi. Tuanze na Zaburi kwanza. Zaburi ya 20. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Anasema hivi: Bwana Akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. 3. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Kwa watu wengi wanaangalia hii, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kwa hiyo watu wengi wameenda kwenye hii Zaburi wanasema tunaona kwamba sadaka, Mungu anakumbuka sadaka. Katika Agano Jipya kila kitu kinapatikana kwa neema, kibali cha upendeleo asichostahili mtu. Katika Agano Jipya hatupati sawasawa na mwenendo wetu na kutoa kwetu na kutenda kwetu. Kwa hiyo sadaka zako, ukienda mbele za Mungu ukaanza kutegemea sadaka zako ulizozitoa, maana yake ni unatwanga maji kwenye kinu. Ingekuwa ni hivyo, asingekwambia utumie jina la Yesu, ungetumia jina lako wewe, kwa sababu unapotumia jina lako ungemkumbusha kwamba wewe unatoa sadaka nyingi, na kwa maana anatakiwa kujibu kwa jina lako wewe. Kwa hiyo ningeenda kwa jina la Huruma Gadi, niwaambie Mungu, mimi ni Huruma Gadi, mimi ninatoa sadaka nyingi, naomba ukumbuke sadaka zangu, ukumbuke nilivyochangia mchango wa jengo, ukumbuke nilivyolipia ile kwaya ya nani, sare za kwaya, ukumbuke jinsi nilivyomlipia mchungaji alivyokuwa anaumwa hospitali. Kwa hiyo naomba unijibu sawa sawa na sadaka zangu. Hiyo ni Agano la Kale, my friend, sio Agano Jipya. Na ukiomba hivyo imekula kwako. Okay. Najua mmenuna, haina shida. Twende kwa Hezekia. Isaya 38. Shida ni kwamba watu wengi hawajui tumeingia kwenye uhusiano na Mungu kupitia agano lipi. Tumeingia kwenye uhusiano na Mungu sisi watu wa mataifa kupitia Agano Jipya, sio Agano la Kale ambayo ni Torati ya Musa, sio. Angalia Isaya 38. Tutasoma mistari michache miwili mitatu pale. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. 3. Akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Kwa anasifia matendo yake mema mbele za Mungu. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashura, nami nitaulinda mji huo. Watu wanasema, si unaona mtumishi, si unaona mwalimu, Hezekia aliomba akajibiwa. My friend, hii ilikuwa ni kabla Yesu Kristo hajaja, kabla damu ya Yesu Kristo haijamwagika. Sikiliza, sasa hivi neema ya wokovu imetolewa kwa watu wote. Tunapata wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna jina lingine tupaswalo kuliitia chini ya mbingu isipokuwa jina la nani? La Yesu. Hakuna jina lingine lipasalo kuwaokoa wanadamu isipokuwa jina la Yesu. Ndio maana wengi wanaomba hii. Nilikuwepo mahali kwenye kanisa wanamwombea mtu yuko mgonjwa mahututi, alafu anasema kama Hezekia, Mungu kumbuka matendo yake mema. Wewe unataka kumuua huyo mtu. Unataka kumuua huyo mtu. Okay. Si hayo matendo ya haki unaotaka kuyapeleka mbele za Mungu. Angalia unabii unavyotoka kuhusu Agano Jipya. Si Isaya 65. Isaya 65 mstari wa 24. Angalia anavyosema. Anasema no, sio. Hapana, ni 66, sorry. Mstari umenipotea. Okay, anasema matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama tambara bovu, yamekuwa kama kitu kilichotiwa nini? Kilichotiwa unajisi.
Sikumbuki iko kwenye Isaya 60 na ngapi hapo, nadhani 66 mstari wa 4 ama 64 mstari wa 6, kitu cha namna hiyo. Sawa? Kwa hiyo anachosema ni anasema matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama kitu kilichotiwa unajisi, kama tambara bovu. Sasa nikuulize wewe angalia ule mstari wa 64 mstari wa 6. Anasema kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote tunanyoka. Anasema matendo yetu yote ya haki, matendo yetu yote mema mbele za Mungu yamekuwa kama kitu kilichotiwa unajisi. Kwa hiyo rafiki, msingi wa Mungu kutujibu, msingi wa Mungu kujibu maombi yetu ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Ndio maana tukaambiwa tutumie jina la Yesu, na tukaambiwa tukiomba lolote kwa jina la Yesu, jina la Yesu lina uwezo na nguvu ya ushawishi ya kusababisha lolote ambalo tumeliomba kutoka kwa Mungu tuweze kulipokea. Haijalishi ni kitu gani, kwa sababu Yesu Kristo kwa damu yake ya thamani alilipia hicho kitu akakinunua. Ndio maana vitu vyote ni vya kwako. Unapoanza kuingiza CV yako mezani, tabia yako na mwenendo wako, ukasema Mungu niangalie mimi, my friend, kuna mapungufu mengine yanakuja. Unakumbuka kijana tajiri Marko 10, nenda kasome Marko 10 nadhani kuanzia mstari wa 17. Kijana tajiri amemfuata Bwana Yesu akasema, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Alafu Bwana Yesu anamwambia, wazijua sheria, amri ushike, waheshimu babako na mama yako, usiwe na mungu mwingine. Anasema amri zote hizo nimezishika tangu ujana wangu. Bwana Yesu, Biblia inasema Bwana Yesu akamwangalia akampenda. Akamwambia neno moja umepungukiwa. Nenda kauze mali zako zote, ugawie maskini, kisha uje unifuate. Yule kijana akaondoka kwa huzuni nyingi. Kwa sababu gani? Alikuwa na mali nyingi. Kijana amesema ameshika amri zote. Alipojaribia kwenye amri ya kwanza akafeli. Kwa hiyo na wewe rafiki, utakapokwenda mbele za Mungu useme kumbuka, mimi nimechangia hela ya kwaya, nimenunua vitambaa vya madhabahuni, mimi nimechangia jengo, mimi nimechangia sio kusafirisha kwaya walikuwa wanaenda wapi, mimi natoaga fungu la 10, mimi natoaga mbegu, mimi natoaga, kwa hiyo Mungu unijibu. My friend, atakwambia neno moja umepungukiwa. Neno moja umepungukiwa. Ulipotoa ile laki ulikuwa una milioni, ulitakiwa utoe milioni yote. Sijui na siku zote utapungua. Kwa hiyo acha hicho kiburi, acha hayo majivuno, tegemea jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu linatosha. Sio CV yako, sio chochote ulichokifanya, sio chochote ulichokifanya, ni jina la Yesu. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale walifanya kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hajafa. Damu ya Yesu Kristo ilikuwa haijamwagika. Baada ya damu ya Yesu Kristo kumwagika, sasa hivi tunatumia jina la Yesu, na jina la Yesu linatosha. Huhitaji kuongeza kitu kingine chochote kwenye hilo jina la Yesu. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Usiingize CV yako, usiingize kufunga kwako, usiingize matoleo yako, usiingize chochote. Unasema sasa kama ni hivyo matoleo yana nafasi gani katika maombi? Nitakuonyesha, lakini nataka ujue hilo kwanza. Jina la Yesu linatosha kukusababisha upate majibu yako. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo kipindi kijacho. Lakini kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, nakupa fursa ufanye hivyo. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Kama umefanya hayo maombi mafupi kabisa, ninakupa hongera, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni popote pale.